Kwanza ukiangalia venye huyo IG alisema jana, ni kama wanajichanganya wao peke yao. Alituambia ati huyo jamaa alijikongesha kwa ukuta. Hajawahi aenda klasi ya postmortem atuambie mtu akijigonga kwa ukuta anakuwa aje. Na bado huko chini anamalizia anasema ati alikuwa peke kwa seli peke yake. Alikuwa peke yake. Nani huyo alimuona akijigonga? Hiyo ni swali anafaa atuambie nani aliona akijigonga.
Nani alimuona akijigonga? Na CCTV haiko
Kitu kingine ya pili, kuna mbunge mmoja alikuja hapa akasema watoto waweke ndani. Ulisahau kusema mtu mmoja. Ule mwenye alipeana order huyu kijana ashikwe, hata yeye anafaa kuwe ndani. Hata kama ni Ruto peke yake, anafaa hata yeye akuwe ndani. Ule mwenye alipeana order huyu kijana ashikwe, anafaa awekwe ndani. Kenya kuna sheria na katiba inatuguide mzuri. Ukitukana mtu, jana kuna kitu niliona nani anaitwaje huyu broker wa serikali huyu anakula huyu MC wa Kileleshwa anaitwa Rai.
Robert.
Alitukana Fred Obachi Machoka ati ako na HIV. Unajua ameambiwa atoe pesa ngapi? 60 million. Sasa hao kama huyu Albert alifanya hivyo, mngemshika akuwe ndani, apiwe faini, Wakenya wamchangie ama chachi amua mshamehe. Hivyo tu venye sheria inasema, lakini kuua mtu hiyo haifai, hiyo tunaikemea kabisa. Halafu hii kusema mambo na one term. Tunajua sisi wote wa Kenya, Ruto saa hii kitu anafanya, hata saa hii hakuna kazi anafanya, ni kupanga venye ataiba kura za 2027. Lakini naye Mungu ni nani? Anapanga hii na Mungu anafanya hii. Watu wenye anategemea
ndio wanamweka nyumbani.
ndio watu wenye anategemea ndio anaendelea kumaliza. Ni ukweli, wacha useme. Hata wakati base government ilikuja, watu wamekufa wengi, ni masemeji wangu. Mimi nimeoa mjaluo. Wamekufa wengi. Wacha tuseme ukweli.
Kweli kweli kweli.
Ukiangalia sijui hapa Njoro, uenda huko na Nakuru, sijui alikuwa mkuu wa jeshi, wamekufa. Sasa mpaka saa hii mimi nataka kuambia hivi. Hata msichana akianza kuwa na nyege, akianza kutembea hivi na vijana, si unamuita unamwambia utapata mimba. Anakataa, si ndio? Kila wakati anapata mimba, ule mwanamume akitoroka, ndiye anaanza kuregret, sawa?
Ama ukimwi.
2022 tuliambia my friends from Mount Kenya, huyu Ruto ni mbaya. Si walikuwa na nyege?
Ruto.
Sasa Ruto aliwatia mimba na akatoroka. Sasa tena amerudia my friends watu wa ODM. Badala tusome ile mistake kwa wenzetu wa Kikuyu, tena tunataka kujiachilia na sisi tutiwe mimba. Ni ukweli.
Muinue miguu.
Huyu jamaa, in fact huyu jamaa ako na experience ya kukoni watu. Yaani kutapeli watu. Alienda Mount Kenya akawakoni. Sasa wewe nikuulize, saa hii ameachana Mount Kenya. Aliwatia mimba ametoroka. Ule ametuambia shida amepitia na bado sisi tunasema ati hapana. My friend, ukiangalia akienda Mount Kenya alikuwa anabeba pesa na gunia. Sasa yeye anaenda huko Luo, anaenda huko kwetu Nyanza, anakuja na 200. Yaani tunauza ina cheap price. Utatiwa mimba bila hata condom na utalia.
Bila break. Bila break.
Bila break. Asante sana.
Bila break.